Essy wa Willy unatumia do yetu vibaya Dubai jamani. Yaani ulitukoni uende Zanzibar, uende Dubai, uende tena wapi? Tanzania.
On social media hatunusi matako za watu. We don't. Hata Museveni alisema tumejaribu na tukamejaribu.
Kazi unaenda huko kudinywa huko kwa brothel. Natumiwa mavideo huko hata siamini jamani. What is happening? Kuna huyu gadhe tena alikulanga anti yake. I don't know what is happening. Kwani Kenya kuna kashetani imeingia watu akili wameanza kuazimika. On the other hand, Samia Suluhu ameweza kusema atakata wanaume makende ambao wanaenda kuleta shida pale na vurugu pale Tanzania. Na Bahati unatubeba ujinga sana by the way. I don't like this. Venye Bahati siku hizi unatubeba ufala. But before that, naambiango home is the best. For your information, kama hujai tembea Dubai, goja nikuambie. Dubai and Mombasa zinafanana. Zote ziko na beach. Okay, ziko na mabeaches. Simaanishi beach ya mchanga tu. Namaanisha ile ingine ya BIT jamani. Kwani mko nchi gani? But hapa Mombasa mnaweza dinyania ina public beach. Pale Dubai huwezi jaribu jamani. Utafungwa, utakereketwa pale. Wale wananga mchezo. Si hapa Mombasa mnakuanga na mchezo nyingi sana jamani. I don't like this particular new idea of Essy wa Willy, uache umetuibia pesa hapa Kenya, pesa ya mchango. Unaenda kukula nao na wanaume Dubai. Si at least ungetafuta katombo hapa ukachafue hii do yetu jamani. Sasa ulienda ukakula na Watanzania pale. Pale, Kazi hata hatutaki kujua kama ilikuwa senye inakuliwa ama haikuwa inakuliwa. That's not our problem. Our problem is ungetumia hiyo do tulichanga hapa nchini Kenya jamani. Sasa unaenda kuitumia hii do yote pale Dubai jamani. Alafu nyingine unaipeleka pale Zanzibari. Ndio maana Watanzania siku zote wanatuona sisi wasenge. Na Watanzania hatujatulia. Ngojeni, dawa yenu iko motoni, chuma yani chuma chenu ki motoni. Endeleeni kuikawika hapo mkikataza Boniface Mwangi arudi hapa Kenya. Tutamkujia huko kwenu na tuwa colonize jamani. I think my editor unafaa kukata hako kapatu rushia wa Tanzania jamani. Hakuna venye wako na kiherehere chao jamani. Kuna mtu ameandika hapa ati Suluhu anafaa dinywe na Kasongo ili tuweze kuwaachilia hawa watu, hii laana yote iishe jamani. Wakenya siku zote hizi ni gani jamani? Si tulikuwa nimesema mtulie. Sasa hizi ni za ovyo jamani. Na mnasikia huko Tanzania venye mambo imewaka huko. Tumeenda tukawakisha. Lakini sisi ni wachokozi, we don't care. Majuzi kulikuanga na elections pale Uganda. Wakenya wakapatwa kwa borderline wakienda kuvote. Yaani tumekaakaa kiasi, kuna vurugu Tanzania, sisi tumeenda kuprotest huko Tanzania jamani. Kwani wao hawajui Wakenya ni nani? Wakenya. I keep on saying that Kenya is the capital city of Africa and it will never change. That will never change about it. We are so good at whatever things that we keep on doing. It doesn't matter. But Wakenya, we are the goats. Just imagine, kwa neighbor kukiwa na shida tunakimbia. Sudan sijui kunaibiwa mafuta, nani wanaiba huko? Wakenya. Wanaongozwa na Kasongo kwenda kuiba mafuta huko South Sudan. Tunarudi hapa. Unasikia mari Bingale Bingare inatoka Ethiopia. Nani wako huko jamani? Wakenya. Biashara imenoga. Hey, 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 hey. Wakenya, I think we are too much. We are too much about it. Ethiopia, mnajua ile mali huanga inayapitia pale Moyale ikiingia hivi Kenya. Wakenya biashara kuingilia mambo ya kwa wenyewe huku. Somalia kuna shida ya Al-Shabaab, nani wanataka kwenda kusaidia na kuzima Al-Shabaab kabisa? Wakenya.
Tuko hapo tu. Unasikia DRC Congo, huko gold inaibiwa kabisa. Gold mining ambayo inafanywa huko, zile dhahabu zinaletwa Kenya, sijui zinauziwa Wahindi, Wahindi mara wanafunikwa. Yaani Wakenya tuko hivyo. Kila mahali tumechoma left, right and center. Hakuna mahali tunataka kuwe na amani ati kutulia. Hiyo ndio style yetu, kwenda kuharibu na kuchoma kila mahali, because we are the alphas of Africa. Nani ana agree na mimi? Nani ana agree hapo? Kama una agree na mimi, comment down below niambie, is Kenya the real capital city of Africa? Sisi hata wa Marekani hawatutishi jamani. Back in the days, kuna siku CNN iliharibu mambo ikaongea vibaya kuhusu Wakenya. Wakenya venye wali retaliate using only X, that is for my Twitter. CNN walitengeneza hata news zao zikiwa to apologize for Kenya, 30 minutes of prime time of CNN wakiapologizia Kenya. Alafu nataka kusema Kenya is not powerful. Kenya is so powerful jamani. Majuzi sisi tunapiga Kasongo na kiatu jamani. Alafu wewe unataka kuja kutuambia Samia wa Masuruhu jamani, chukua masufuria zako rudi huko, tulia. Tulia udinywe jamani, tulia. That's the thing. Unatuita viumbe. Ai jamani. Ate kuna viumbe wengine hapa jirani hawajatengeneza kwao, lakini wanataka kujaribu kutengeneza kwa jirani. Jamani, sasa hizo ni gani? Samia Suluhu Hassan, hizo ni tabia gani jamani? I don't like it. Tanzania mnafaa sasa mtuombe msamaha jamani. Kuna kitu fani iliweza kufanyika. Immediately Samia Suluhu alitoa hiyo speech yake ya upuzi. Immediately, and I mean immediately. Wakati alitoa hiyo speech yake ya upuzi, do you know what happened? Airtel Tanzania iliweza kuhakiwa. Alafu page ya askari wa huko, sijui wanaitwa askari jeshi jamani. Huh? The military police wa huko ikahakiwa page za kwao zote. Alafu page ya president wa huko ikahakiwa tena. Page ya kwanza ilihakiwa ikawekwa ngoti, alafu ingine ikawekwa picha ya Samia Suluhu ati amekufa, na wakatoa taarifa hapo na rabirabi hapo zao. Alafu ukumbuke hiyo page is so popular in Tanzania. So wakaenda live, and we generally know hiyo ilihakiwa na majenzi wa Kenya jamani, because technology huku iko juu sana, sio kama pale TZ. TZ ni upuzi mtupu jamani, ushoga tu imejaa pale jamani, hakuna kitu ingine mnaweza tusaidia. Naangalia hapa naona wa TZ wamejaa maajabu, endeleeni kufura na bado Mwendee kukasirika jamani, hiyo haitutishi, baraka muombe msamaha. So kuna Gen Z wa Kenya aliweza akaingia live. Akaingia live kabisa na akaonyesha jinsi ambavyo Samia Suluhu ameaga dunia. Hiyo habari ikaweza kupamba moto huko Tanzania. Wakaogopa, wakashangaa, what is happening? Samia Suluhu alisikia kama sasa atajinyambia akiwa uhai. Jumatusi nayo ilikuwa inafululiza hivi ikielekea huko. Watu wakimuuliza, kama sisi wa Kenya tunaweza piga rais wa kwetu na kiatu, je, we rais wa jirani sasa we tutakufanyiaje? Si tutakufinyanga, tutakumanga tu kama malengi jamani. Wa Kenya, this is too much. Hey, was it meant to be like this jamani? Walisemanga ukiitisha vita na Wakenya, we jua ni nini umeitisha. Because we definitely understand the freedom. We understand how to a democratic country works. You know, we have a nice taste of freedom. Freedom of saying whatever you want, wherever you are, without minding any consequences. In fact, consequences zinakujanga hapa tu. Do you know the next thing Samia Suluhu after 3 hours ya kuvamiwa pale alifanya nini? Alizima mneti Tanzania yote nzima. Wakaenda blank. Alafu sasa unajua uzuri Tanzania hata wakizima network kama nini, Watanzania hawezi jua. Because huko network inakuanga mbaya. Bado wanakuanga kwa mainstream media, wanasikizanga tu radio. Do you know me hata sikumbuki the last time nilisikiza radio jamani. I don't remember jamani lini. Ati imekaa hivi. Hey! Kenya radio ni kama inaenda kuisha, ni kitu imebakisha miaka 2 tu. Iishe kabisa kaput. Kusahaurike na mambo ya ile radio ya kutune. Ile ati ulikuwa unafungulia radio na shh, shh. Do you know hiyo kitu inaenda ikiisha kabisa? Wewe unaona kama ni uongo. Wewe kwako uko na radio wewe jamani, unaniambia nini? Naona kuna msenge fulani amecomment hapa, hey, radio haiwezi isha jamani. Okay. Radio itaisha. Niambie kwako kaa uko na radio. Najua uko na woofer, wengine wako na sound bars. Mwingine hata hawezi kosa ka Bluetooth speaker. At least heli asikize podcast hapa kwa mtandao because internet is like, it is so easy to access internet in Kenya. But pale Tanzania, mambo ni mabaya jamani. Mambo ni mabaya. Kule wako gizani. Wako gizani mbaya. Wanasikiza radio na wanaona zile TV za black and white. Sasa wale watu ambao wako urban place kama Iringa, places kama Dar, kule Dar es Salaam, mkoa wa Iringa, Kitubari, aha, ni wapi kwingine, Dodoma, aha, Morogoro, hawa at least wanajuanga ku access internet. Kigoma, hao wanajua ku access internet. But watu wa ndani sasa past huko Iringa ukitembea, mimi I don't know these particular places in Tanzania so much, but I'm planning to travel there. Lazima tufike huko. Na nimeweza kupata information saa hii imeweza kuachiliwa hivi. Ministry of Foreign Affairs reveals Tanzania denied consular access and information to detained activist Boniface Mwangi despite several requests. So Wakenya wamekasirika kwa hiyo. Watanzania mutuite viumbe. Alafu the next thing tunasoma kwa mitandao, mumedetain our own activist Boniface Mwangi. Nyinyi hamjui what we are capable of doing jamani. You don't know jamani. Because you have detained an activist. Jamaa ambaye hata hakuwa ameenda kuwapiga mawe. Alikuwa ameenda kuongea. Sasa kama mnaogopa na midomo ya watu jamaa, mnaogopa jamaa mmoja Boniface. Kumbuka huyo ni mmoja jamani. Sasa Wakenya wakikasirika, na unajua tumemiss kwenda maandamano jamani. Kumbuka saa hii tuko mwezi wa ngapi? Na hii mwezi ndio huanga tuna hiyo motivation ya kwenda maandamano. Sasa jueni chenye tu mtafanya Boniface Mwangi arudi nyumbani, because it's not going to be good. It is not going to be good. And I assure you. Tumemiss sana kwenda sasa just imagine tukienda maandamano international. It will be nice, it will be enjoyable. You know the hako ka feeling ya kwenda maandamano nchi ya jirani. Hadi maandamano ya passport. Can you consider how special that it is, jamani? That's so special. We wacha hizo. Tumeenda maandamano TZ. Nganya zinajazwa hapa na hii tunatelemka. SGR saa sijui tutaikwamua iingie saa kwa barabara tuweke magurudumu. Twende Tanzania maandamano because this is going to be bad.
Tough. Mkumbuke nyinyi Tanzania hakuna kitu mnaweza ringa nayo. Huyo msanii wa kwenu huanga mnaringa naye anaitwa Diamond. Diamond amehit juu ya views za Kenya. Outside of Tanzania au outside of East Africa, Diamond hajulikani. So mukicheza na Wakenya, munacheza pia na nchi yenu jamani. Yaani nyinyi muendelea kukaishwa na dikteta jamani. Dikteta, dikteta. Nimeweza kuangalia hapa TikTok hapa saa hii live. Kuna mtu anasema tafadhali wa Tanzania muweze kuchunguza tena kifo cha rais wenyu aliyepita ama rais aliyeaga akiwa madarakani Pombe Magufuli, kwa kuwa kuna hizi rumors. Kama huyu ni dikteta hivi, si lazima alifanyiwa ile kitu jamani, eh? It is most likely alifanyiwa ile kitu. We never know, but Watanzania mmekuja sana jamani. Watanzania nyinyi sasa mnafaa kufyekwa viboko za haga, mwende huko mkiwikanga wikanga, because this is too much. I don't like this. Nikiangalia hapa kwenye comment section, wacha tusome comments mbili tatu tukiendanga. Shiri Nesta anasema Suluhu is giving the instructions to who? Aha, Getanda Shigombe anasema why is the residents of Tanzania High Commission, twende tuwasalimie. We, hapa ulifanya branda mbaya. Okay. So Peter wa Town anasema very nice, ndio wajue Kenya ni huru, ila wanatumia uhuru kuwa na hula vibaya. Hiyo ni ngumu kuisoma. But anyway, it is the way it is written. Unajua saa zingine mnaandikanga tu vitu ovyo ovyo. Vitu ovyo ovyo, vitu ambavyo havieleweki ama ni ngumu kuielewa. Aha. Nikiangalia hapa tena kuna post nyingine bado imeingia saa hii from public, wanaitangwaje? Public servants. Koriru Sing'oei amesema hivi: we are engaging diplomatically to secure Boniface Mwangi's release unless Tanzania has a reason for holding him longer. Na mimi pia naendelea hapa na wajibu hivi: I don't see the urge of releasing Boniface Mwangi. Give us more time to arrange for another demonstrations. At least tuweze kutembea Tanzania tuone mazingira ya huko iko vipi. The ministry inaendelea inasema the ministry's obligation to a national who has been apprehended by a foreign Hakuna kitu mnaweza tusaidia. Korir Sing'oei. Hizi ni stories za jaba unatupatia hapa. We are going to solve it by ourselves. As a citizens, we are going to solve this particular problem by ourselves. We don't need the government to intervene. Because why is the government intervening in between our own businesses? Why? We don't understand that. Sisi tunataka hiyo kesi itulie hivi, tuingie Tanzania, tuwasalimie kidogo jamani. That's the only way. Hakuna vingine tunaweza ifanya. There is no other way jamani. The only way that we can be able to do it in the right way, twende tusalimie Mama Suluhu Hassan. Tuambie shogake dada, shingapi wewe, shingapi? Huh? Samia Suluhu hapa utuwezi. Utuwezi. Kama unatishiwa kwa mtandao dakika ngapi? Unatishiwa kwa mtandao masaa 3, unafunga internet mzima ya Tanzania. Sasa sisi wa Kenya tukiamua, tukikuamaria jamani, kutakuwaje? Itakuwa mbaya. Nimeweza kuona profesa wangu hapa. Aitwa Profesa Peter Kagwanja, a political analyst. Sijui kama alitoka. My professor amewaambia hivi wa Tanzania. It's a very good message. In fact, lazima tuwasomee yote in full, si manusu manusu.
Tanzania is where we were as Kenyans in 1992. Kenya and Tanzania are like heaven and earth. Democracy is always work in progress and it's about peace. So, just imagine pahali ambapo Kenya ilikuwa 1992, hapo ndipo Tanzania ilikuwa. So mi nikiwaambia mtu anatishiwa dakika 2 ana shut down the internet. What kind of a loser she is? What kind of a loser is she? On May 20, Samia Suluhu aliandika hivi: Kenyans should apologize. Ati lazima sisi wa Kenya tuende tukaombe msamaha. Samia Suluhu, uko na akili jamani wewe? Sisi wa Kenya tuombe msamaha. Hihi. Utajua tuko Kenya, tuko Tanzania na tunaweza kuja kucolonize Tanzania. Kenyans should apologize to me or I declare fatwa on them. What is fatwa? What the fuck? Toa? Ai, fatwa ni nini jamani? Hiyo sielewi. Kuna mtu mwelevu anajua Kiswahili aniambie fatwa ni nani? Ama fatwa ni nini? Ama fatwa ni maana nyingine ya kudinyana in that particular Tanzania language. Maybe I don't know. They like poking their noses to things that doesn't even concern them. That is Mama Samia Suluhu. Anasema we need to learn because we have been poking noses to things that doesn't concern us. Okay? They disrespect their president and they want to extend it to me. I will not accept. Even Magufuli could not accept. Sasa Wakenya ni nani? Wakamjibu pale kwa comment section, wakamwambia Mama Samia Suluhu, wewe uko na akili wewe jamani? Umekula pweza ama umekunywa supu ya pweza alafu ikakuharibikia akili wewe ukakuja kulopokwa hivi kwa mtandao jamani. So this is what Kenyans walimwandikia hivi. I think this lady is doing a good job in uniting Kenyans in one fatwa. I thought we only have fools in Kenya. Kumbe TZ wanakuanga wengi hivi jamani. Aha. Diana Moricho amesema hivi, Kenyans can even come for lunch in your state house. Aha. Alafu anachora picha yake ile, unajua ile kapicha yake, alafu amewekwa mababa. Baba ni cotton, amewekwa cotton huku kwa mapua, alafu mdomo imewekwa macotton, alafu amelazwa kwa jeneza. Unakumbuka ile time ya demonstrations wakati walifanyanga Kasongo the thing, putting him inside a coffin, a coffin. Unajua sasa ukisema coffin jamani inabu, lazima useme in a coffin. Najua si coffin, lakini sasa tutaita hivyo jamani. Naona sana. Ati labda matanga kugeuka kuwa sherehe pale Tanzania. Pilau ya bure jamani. Diana Moricho anasema, you mean Tanzania have a state house? I thought they own a shrine. Oh my God. Where? Babake Stacy anasema, we don't apologize. Instead, we poke you even in every meme we make. Ulishinyingwa shiamukana. Hey. Ulishinyingwa shingapi mama jamani? Hey. Sasa hizi ni gani jamani? Us in Uganda, the ambassadors of English in East Africa, can you explain what fatwa is? Or else we will brought you in our basements to learn English. By the way, hata mi nataka kujua fatwa inamaanisha nini. We need to do a research tuone fatwa inamaanisha nini. Hata Uganda what? Damn it. Okay, my guys. Samia Suluhu. Ah, ulichokoza wabaya. Babu Owino aliendelea akasema ya yake sitasoma jamani. Hey, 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 hey. At just in, Kenya says President Samia Suluhu's administration is frustrating efforts to free Boniface Mwangi, who is being held in Tanzania in what escalates into a full-blown diplomatic war between Nairobi and Dar es Salaam. Oh my God. Hii vita sioni kaa inaenda kuisha leo. Mama Samia Suluhu Hassan. Hey, ulicheza na Aba this time around. Samia Suluhu, hapa you are not going to get it easy. You are not going to get it easy as it used to be. Na pia kuendelea kwa hii ripoti, naona mahali Mama Samia Suluhu ameweza kuambia wanaume wa Kenya ataweza kuwafinyanga kwa makende wakiendelea kupeleka biashara zao huko jamani. Hey! Mulisema mtandao tutapumua binguni Kenya jamani. Eh? Kwanza wametupatia nafasi nzuri ya kuweza kukijua Kiswahili tena. You know, hiyo part tumeweza kuongea kwa Kiswahili sana ili Watanzania waweze kushika, waweze kumanya, waweze kung'amua ni nini hasa tunakisema hapa. Because you know, each and every particular moment that we come here, written it in blah, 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 blah. Tukiongea Kizungu wao wanasikianga pere, pe, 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 pe. Huanga yani hawashiki kitu. Watizedi wako hivyo jamani. Kuna mtu amesema hapa, wakati mliguza Martha Karua, hapo ndipo sasa ilikuwa our business. The spirit of Jumuiya, Martha Karua, who arrived in Uganda to defend Besigye, the unstoppable senior counsel and African Iron Lady Martha Karua. Aha, da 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 da, aha, aha, aha. Makosa yenye Tanzania mmefanya ni kuguza Martha Karua. Hapo ndipo ikakuwa, sorry for that, ikakuwa biashara yetu. Oh my God, Watanzania. Huh? Mulisema tusumbuane? Okay, na nyinyi tunawasumbua hadi mwisho. Aha, jamani, wamesema ati hawatamuachilia. Okay, watamuachilia wapende wasipende. Venye tutafika huko, tutalandi huko maandamano. Sijui watasema nini Watanzania. Na tukiondokea hizo za Tanzania sasa tuingie kwa Bahati Kenya. Bahati Kenya kuna haka kapicha amepigwa akiwa kwenye kitanda cha hospitali ambayo inaonekana is like a business is not as usual to Bahati Kenya, but you know it's so difficult kujua wakati Bahati ana fake something, anapanga something, ama wakati tu ako genuine. Because niambie hivi, kama wewe ni mgonjwa, celebrity mgonjwa, huanga hutuposti zile vitu zingine. Mbona saa hii unataka kutupostia uko mgonjwa? Why is it? Is it so important to us? Is it so important to us ati tujue uko mgonjwa jamani? Sasa hiyo inatusaidia vipi? Huoni hapo kama unatuudhi, unatusumbua akili jamani? Sasa I don't like this. I don't. Eh? Ai, Bahati. Sicheze chini ya trist jamani. Najua ni hospitali unataka kuadvertise. Because kama ungekuwa sincere mgonjwa hungetupostia hapo. Unatafuta tu ka kitu ya kuweka hapo utuambie, ukiambia watu waendelee kutupa pesa kwa betting. Na mimi naambia Wakenya wote, kama wewe unasikia na unataka kusaidika, tuache upuzi ya betting. Betting inaharibu vijana, betting hakuna mahali itawahi kupeleka. Hakuna haja upoteze pesa yako kwenda kupatia mdosi mwingine. Chukua hiyo pesa ujijenge, ama uturushie hapa tujienjoy nayo, kuliko uende utupe kwa betting. Using your own money, your hard earned money to do betting, that's not okay, that's not right. I don't like that. I'm not of that particular whole idea. Mimi hakuna siku hata moja nitakuja kusupport wale ambao wana support betting. Mimi na nyinyi mjue tu tuko maadui, hatutaisikizana. Just know that. It's not going to be easy. Nilisemanga wakati Baha aliweza kutuchanganya akalaunch betting company, watu wakaona kaa tunamuonea wivu, sijui tunaona hivi.
It was not in that particular whole manner. Betting is not a good thing. Betting cannot be a good thing. It has never been. So mtu asikuja kudanganyirie tuingie kwa betting tufanye hivi 1 2 3 and 4. Hapana. Let us not head to that particular. What if hiyo do unaekelea pale kwa betting, ungeichukua hiyo do uanze kuinvest mahali pengine? At the end of the day ungeanza kuona outcome. Mtu anapoteza do and out of frustration because of losing this particular whole bets, ana end up amejipima kile jamani. I highly disregard that. I am not of that particular whole idea. Na mi nasemanga hivi na nitaishi kusema kwa sauti kubwa. I'll not give up. I'll never give up on fighting on this particular war of vijana doing betting. Nitawapigania because I know how useful it is to keep on grinding. I know. Unadanganywa tu 1 2 3 4, unaambiwa wekelea do yako hapa, wekelea do yako yote hapa, na wewe unakubali through betting companies. Easy easy. Yani unaoshwa pesa. Heri sasa ile ya AC sasa, hiyo ilikuwa at least understandable, but hii yao hii. And I was so happy when a lot of bloggers, including Cyprian Nyakundi, were pushing for this particular whole agenda of kuondoa betting advertisement on TV. Na kuna a lot of TV stations zilikuwa zimekatalia story, including your own, inaitangwa Kameme TV. Kuna zingine zilikuwa zimekatalia hii mambo ya betting. Sasa nasikia wame exchange, wametoa hiyo zote zote za betting, zimetolewa kwa TV. I don't think kwa radio saa hii wametoa zote. I don't listen to radio. Sasa shida yangu ni hapo, sasa sijui. But kwa radio najuanga watu wa ushago huanga wanaumia because anaambiwa we tuma hii 100 hapa utakula promotion, pesa inatoka. Sikiza hii sauti niambie ni ya paka ama ni ya panya. Unaendelea kutuma do hapo kama mjinga ukidhania pesa itarudi. Alafu juu hiyo kitu umeisikia mara nyingi imekuwa kama kawimbo kwa akili yako. It keeps on drilling each and every particular time. And at the end of the day, uko pale zile za betting works, betting works. Betting will never work, my guys. Heri hata uanze kuenda kuuza njugu, lakini kama you are planning to be rich out of this particular thing that you keep on calling betting, sijui aviation tunaendesha, walikuwa wanaita peperusha, peperusha Subaru ama inaitwa aje? Peperusha ndege. Bahati alilaunch project juzi, alafu akaambia watu waweze kupeperusha hiyo ndege, watakuwa millionaire. That's wrong. Hiyo ni kupeleka people to the wrong direction. Unaharibu vijana, unaharibia life because of pushing a wrong agenda. Sasa heri hata tukuwe na wanasiasa wabaya, but this particular thing of betting needs to be stopped. And we definitely know there is a lot of bosses here around wana make sure betting ita remain kwa hii Kenya. Nataka kuonyesha venye betting imeharibu vijana. Vijana wameingia suicide, vijana wamepoteza talent. Ikifika mambo na ball tona hata huanga hazibambi siku hizi because people are gambling again. Si tumeona story ya Patrick Matasi juzi, the expose, you know? Yani betting ilikuwa imemuingia kwa akili kabisa, talent yake sasa ishaenda potea through betting. Na yeye ati unajua betting huwaga ina support talent huku Kenya. We imesupport nani unajua jamani? Tuanzie hapo, imesupport nani unajua? Na niulize, betting imeua watu wangapi ambao unajua? I hope hata hapo kwenu kuna ka cases, kuna ka incidents surrounding a betting saga. So betting should be totally banned in Kenya.
Hiyo si story ya kuongelea. So for those particular bloggers wanaendelea kupush for this particular agenda of to ban this thing completely. Let us keep on pushing for that particular agenda. Bahati, tutakusupport ukiwa kwa mziki, ukifanya drama zako za Netflix, ukifanya visanga zile zingine zote. But when it comes to betting, that's where we draw the line. I am not of that particular whole idea of yours. Sifurahii jinsi ambavyo unaharibu maisha ya vijana. So watu wengi najua unajiuliza mbona Baha akajiona pale hospitali na si kuadvertise alikuwa na advertise. So kulikuwanga na hizi rumors zilikuwa zinatembea that a lot of people are backing up on that particular whole idea of shutting up or shutting down all the betting companies in Kenya. And since Bahati is an owner of a betting company, ni kama aliingia panic mode akajiuliza, hey, na ndivyo nimeinvest mamilioni ya pesa on this particular. Maybe Bahati alilipwa ile do yote ya Netflix yote akaimwagilia hapo. Sasa na hara daily anajiuliza tutatoa wapi pesa ingine jamani ya kuinvest, eh? Anaangalia hivi pesa yake. Mi nilisemanga on that particular day. On that particular day nikasema this is the worst idea yenye Bahati umelaunch. Launching a betting company. Si at least unge launch kampuni ya kutengeneza unga wa Kenya, tungekusupport bila chuki. Tungekusupport. Lakini ama ulaunch kampuni ya mvinyo. And for your information, nimeona Willy Pozze amelaunch club fulani hapa Nairobi. Sijui nimeona iko wapi. Ngoja. Pozze, alafu hapo nje imeandikwa hivi, mkinisupport mie tutaenda mbali. Willy Paul announces the opening of his liquor store called Pozze Liquor. Alafu hapo kuna bana kubwa, alafu hapo chini ya bana kumeandikwa Wakenya mkini support, walahi nitafika huko juu. Then on that particular part of liquor, I don't support liquor, but at least hiyo. At least huyo wa liquor. Hiyo ina sound amazing. But tena msianze kuuzia watoto wetu makali jamani. Makali. Hiyo sasa sitaki. Waombee mvinyo, wauzie mvinyo ambayo inafaa. And I don't know tulitoanga wapi hii culture ya kukunywa gins and whiskies. Si tunafaa at least kukunywa beer. Kukunywa beer original. Sasa huku mnapendanga vitu kama Kagara, inaitwa chang'aa, ingine inaitwa, what are those? Watu wangu, you are drinking, my guys. But anyway, ni maisha yenu. Jina is tu venye tu mnaona iko poa, it's up to you. Ukiona kukunywa Kangara hiyo ndio itakupeleka, it's up to you. But betting, ondokeeni please betting. Hiyo kwanza to agree on one particular thing. On one particular thing. Kabla tujipange venye tunaenda vita Tanzania. Anyway, ladies and gentlemen, my name is Anthony Njenga and this is EMK, yani EMK special. So enjoy your day. Ukianzia na hii do sasa, sijui utaboekea wapi. And what are you doing kama huja subscribe to this particular channel? You are getting all this particular informative. Informative jamani. Information yote unaipata hivi, alafu unatoka hapa bila kusubscribe jamani. What are you doing? What are you doing? I know, I know. Na before muende, kuna story imeambiwa hapa lazima niicheze saa hii. So hii sijui tuidiscuss ama tusidiscuss. Kuna this particular show iko pale ni Radio Jambo. It's a matter of discussion. Mi nataka kuidiscuss. Oh my God, what is happening? It's a matter of discussion. So kuko hivi, Radio Jambo wanakuanga na hii show ya Busi na Lion. Na si ile busi ya ati buzi yani, Ni Mbusi na Lion Day. Wacha niwachezee ka video yao kidogo hapa. Kuna story walichapa ambao mi naona it's kind of scripted kabisa. Kuna huyu gadhe ambaye wanasema amekuwa kidokoa dokoa nchi yake. Sijafurahia venye nimeona hiyo story, but anyway, ngoja tuicheze kiasi yake. Ngoja tuicheze kiasi yake. Na hiyo story, some of this particular story huanga tunaangushia pale on Facebook. Huh? Ama mnataka kuona Nyako akisalimia Suluhu Hassan?
A genuine one. Ama tutamzika. Sisi wa Kenya tunazikanga leaders kama ajui. Tunaweka kwa coffin, tunazika. Yes. That is who we are.
That's it.
Si ndio? Tutaweka kwa coffin na tuzike, kwani ni kesho? We are Kenyans and we don't beg anybody. Tunacharaza tukiedaga. Or amjui? Sisi ni
Hatuko tumekuja juu ya hiyo story. Nataka kuwachezea hii ka story iko wapi? Ndio hii sasa. Mimi naona kind of a script because ni kitu hata sijaisikia. What does this when?
Pendi majigambo, brother.
Yes, niligongea uncle yangu.
Ah, wewe nyamaza bwana, nyamaza.
Yes.
Unajua, si unajua hatupendi majigambo, brother.
Hiyo si majigambo, naongea ukweli,
Unaongea ukweli, mbona unaona ni ukweli na unatudanganya?
siwadanganyi.
Anko yako ako wapi?
Uncle yangu hiyo time alikuwa kazi Nairobi,
Eh.
na mimi nilikuwa shule,
Shule ulikuwa high school?
nilikuwa high school.
Can you believe that particular story? Because according to me siwezi believe. Hii ni zile story naitanga propaganda, 100% propaganda. Story haina miguu njia wala. But si najitafutia kitusi if you are responsible of doing that. Unagongea anko yako shwari. Na sio kumgongea tu. Unamwachia na evidence ulimgongea because that particular lady sijui alipata ball. Sasa husikii huyo kijana ati akienda huko ushago huanga anaulizwa, kwani unakuwaga na brother kwa hii kijiji? Anasema hapana, that's my cousin. Anauliza, na kwa nini mnakuwaga mmefanana hivi? Anajua hapa ni kama wata notice, wataona a sign of evidence hapa and I don't want that. So the good thing, anahepa, yani anapotea. Hataki wajue aligongeana hapo kwa hiyo on that particular whole village. Surely, surely. Sasa tumefikia hapa wapi watu wangu? Hey. Tuache kuongea manini wetu jamani, manko. Utajipata na kitusi. Utakuwa na kitusi ambacho huko umekipangia. What's that? We should be a little more bit. Huh? Unagongea anko yako surely. Heri sasa ugongee sasa kuzo yako, lakini when it comes to anko, put a little respect on that particular name. Hai, jamani. But according to me, your story inanikalia ajaba. It was live on radio. Najua a lot of stories zenye zinakuanga pale kwa radio huanga hazi make sense. Zinakuanga zile mastori vice versa. Mastori ambazo hata hazitawahi exist. Huh? Kwani hey, jamani, hawa wanafaa wabadilishe pedi. Hamwezi sema hivyo. At least mngesema mkiwa mmetulia. Lakini sasa mkisema na hiyo speed, sijafurahia. Sijafurahia. Kuna kastori ingine tena imekuwa ikinipata sasa hapa kwa macho ya Kasungu. But before that, kuna blogger amenitumia this particular kind of information, ameniambia hivi, sijui nini, nataka tusome pamoja. The only person who can talk to Samia Suluhu To release Boniface Mwangi is Uhuru Kenyatta. The ruling regime must have urged Suluhu to detain the activist. Just listen to the embarrassing statements from Mudavadi, Sudi and other Ruto's aides celebrating Suluhu's for handling or for mishandling Kenyans in Dar es Salaam. Hii jeshi tugokera tene, mnajua mliamka mapema August 2022 kuchagua wajinga tu. Okay. Hiyo yenyewe ni kali. Ati yule mtu ambaye anaweza to intervene on that particular whole kasaga or on that particular whole issue, it's Uhuru Kenyatta. I don't know. I don't know, but I don't even know that mambo itafanyika na kijana atajipata huku home. But before that, nataka tupange venye tunaenda maandamano Tanzania. Wametuzoea sana. Sio wapi, sio wapi. Tanzania mahali tu wako poa. According to me, nikifikia mahali tunaita kupika wali wa pweza. Ha? Ama supu ya surupwenye. Unaitanga surupwenye, okay. Jamani. Tuondokee hiyo story. Hata nilikuwa namaliza hii episode. Sijui kumeendaje watu wangu? Ha? Kumeendaje mambo ikafikia hapa? Eh? Nimeambiwa tumepatiwa dakika kadhaa. Ati Watanzania tunaenda vita na wao wanapotea. Kama tuliwatishia na Willy Paul. Saa hii watatuweza. Huko just imagine hata Eric Omondi hajaongea. Sasa Eric Omondi akiongea saa mutakuwa aje? Because I know hapo sasa kutatoka moto. Hapo kutatoka dhitima. Yaani itakuwa kelele electricity. Mambo hata hamtaki kuisikia. It's going to be bad. It's going to be fire. Hey. Ah, Tanzania walituona usiku. Okay. Hey, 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 hey. Sisi tutapeleka battalion huko. Kuna haka kanaitwa aje? Kuna haka kajamaa kanaitwa Sudi. Kanapenda kuongea vitu hazikahusu. Hazikahusu kabisa. Aha. Sudi hakuna kitu atai sema i make sense. Unasikianga Sudi anakuanga academic dwarf, unadhania ni mchezo mchezo. Maybe kuna kaukweli, I don't know. But it seems like hey, statement zingine anaachilianga huku unaangalia hivi unajiuliza, huyu nani alimchagua? Who gave him even the opportunity to lead Kenyans? Because even I don't think tukienda into a free and fair elections Sudi anaweza pata kakitu. Watu wanasema kila mtu anakuanga na wajinga wake, yani wafuasi wa kwake ambao ni wapumbavu, wanamwangalianga hivi, twende left, tunaenda left kama Sudi. If there are MPs wenye naangalianga hivi naona these are ni madonzi ajabu. Farah Maalim, Oscar Sudi, Cherargei. What is it? Kimani Ichung'wah is huyo saa ni todhi. Kwende huko. Akuende huko by the way. But for your information, one thing I know about Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah is so loyal to Ruto. Sijui ni nini huanga anapatiwa. Kuna kachek fulani huanga anapatiwa. MP mwingine sijui nikuwa nimesahau aje. Sasa huyo anakuanga classmate, ni kama twin wa Sudi. Anaitwa Eric Wamumbi, the bitter guy. Jamaa wa ma feelings ajabu. Eh? Jamani, 2027 tunafaa kufagia watu. Na tukimalizia sasa ya serious, nataka kuambia hivi vijana, kama uko huko nje na bado hujachukua ID, you are really letting us down. You are letting us down completely kabisa. You need to do only one thing. Enda uchukue ID.
Tuache hizi propaganda nyingi hapa kwa mtandao ambazo hazitatusaidia. Chukua ID, ikifika time ya kuregister, we register as a voter. Ikifika time ya kwenda kurusha kura, kuwa pale kwa line. It doesn't matter, bora yake unaenda ku make that particular decision ya kuchagua. Na sitakwambia uchague nani ama nani. That's your decision. Lakini hata wewe ukiangalia unaona Kasongo akuwe wa kwanza kwenda nyumbani. It doesn't matter utachagua nani huko kwingine. That's not my concern. But usiweke Kasongo tafadhali. Sisi zote tumejionea jinsi ambavyo this particular government has been. Ai. Hii sasa sijui hata ni kudinywa wapi jamani. This is bad. The situation is so worse. Vijana, tutumie akili time ya kuvote. Tusiangalie do. Tuangalie nani ana. We want development. We want to make this particular country great. And we can only do or make it great using your help and my help. Only through voting. Tukipiga kura sawa sawa. Kuna wale wasee wanasema kitaibiwa, kitaibiwa. Okay. Nataka hii at least to make sure haitaibiwa because ule ambaye tutakuwa tukipigia kura ambaye si Kasongo, yaani atakuwa amepita na design ingine, wanaangalia wanasema Kasongo wenyewe enda nyumbani, hii hata huwezi iba. Because it's so easy kuiba kura wakati watu wamekaribiana kura. Like the last elections. Uliangalia ukaona kura za baba na za Ruto zilikuwa zimekaribiana. So kama Ruto aliiba kura, it was so easy kuiba because ni kura kidogo. But sasa my guy, huwezi enda kuiba kura mahali gap ni 2 million. In Kenya, Kenya huwezi. Kenya huwezi. Wadau, tuonane. My good name is Santry Jenga. This is EMK. Yaani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachowaletea habari na story zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, subscribe. Take us to the next level. My guys, do it. Do it now. Bye bye.
Yes. That is who we are. Si ndio? Tutaweka kwa coffin na tuzike, kwani ni kesho? We are Kenyans and we don't beg anybody. Tunacharaza tukiedaga. Or amjui? Sisi ni Wakenya on social media. Hatunusi matako za watu. We don't.
Essy wa Willy amepatikana pale into the streets of Dubai, anadinywa pale na wanaume jamani. Kuna kamzungu fulani nimeangalia hapo, hata si kamzungu. You know the funny thing about Dubai, hakunanga wazungu. So kuna ako kajamaa, hey, kanakaa kamechapwa na maisha ni aje. Hey. But mi najaribu kuimagine tulikuchangia pesa uweze kutransform maisha ya Triza mamake Muraya, but it's like huku ulilipwa kumuuzia tungoma twako tuwili. Hai, hapana, hapa kuna kakitu sielewi jamani. Huyu gadhe venye amefurahi hivi, amedinya hii kitu. But anyway, unatoka Zanzibar unaenda Dubai easy after kuchangiwa hii do yote April, after kuuzia mtu wetu ngoma mbili, alafu ukapretend hujai imba hizo ngoma. Surely hii evidence imejaa huku sasa, tunaachilia sasa, tunaachilia kabisa because si hata at least hiyo pesa ungewachia Wakenya hapo wakule kidogo jamani, ungerudisha tu mkono wa Kenya wakuwa wanaenjoy hapa. Mimi nitaanika, na mimi nikisema na kuanika, mimi huanga sisemi mara mbili tatu. Zii, you cannot be enjoying alafu unarusha zile za Karangu ulikuwaga unalilia wapi hata mimi niende. I can't let you down because nataka kwenda into that particular place. Hey. Nyinyi sasa mmefanya tukose imani na Wakorino kabisa.
Because back in the day tulikuwa najua ukitaka kwenda heaven tembea na Wakorino. Huko wanakupeleka God, kwa God direct. Huh? Wanakupeleka, lakini saa hii si mmechoma dini yote ya Wakorino. Tukapata Wakorino wa kwanza kuuza klabu hii mwaka, Wakorino wa pili kudinyiwa kwa klabu Nairobi Telegram, Mkorino mwingine hapa akakuwa involved into a wash wash, wanne akathreaten bibi yake kumaliza. Kumbe ilikuwanga kampango alikuwa amepanga na akina Essy na Triza waweze kuja kutuosha kwa mtandao tuwachangie out of sympathy. Hey! I used to think that hawa ni watu wazuri jamani. What is this happening? Yaani mimi huanga najaribu kujiuliza, tulikuanga na akili kweli? Around 16,000 of us tulikuwa tuna watch live on TikTok. Hiyo ni TikTok sasa. We were watching it live hadi usingizi tu imetupotea kabisa. Tuna sacrifice usingizi yetu tukuje tu sympathize na Mama Muraya on this particular situation. Kumbe ilikuwanga kampango mlikuwa mmepanga, mukipata do mutu tutoke haraka sana. Alafu mkaanza kuleta betrayal in the city, sijui hapa nani alikuwa betrayed. Sasa wamesikizana ati kwa kina Doa sasa tutarudi. Alafu mlikuwa mmeleta another particular character called Carol Kim. You had brought that particular character ya Carol Kim. Huh? Mkamleta hivi. By the way, Carol Kim, tulikuwa nimekutusi sana on February. Tulikuwa tumekuingilia sana. On behalf of Kenyans, we are sorry, Carol Kim. We misjudged you, we misquoted you. We are sorry for that. Kila mtu sasa abebe mzigo yake jamani. We are sorry. Because we thought you are the home wrecker. According to venye sasa ule udaku tulikuwa tunaletewa hapa na Essy moja kwa moja. Hatukuwa tumejua Essy ni mastermind wa hii kitu. Wadau, Essy ni mastermind. Alikuwanga amepanga hii kitu kuanzia kitambo. Alikuwa anawapimia hivi kwa darubini. Anasema nyinyi wa Kenya nyinyi mutapasikia. Mutapaiguerera because it's going to be hotter than ever. Hey! Jamani. Yaani na zikaenda hivyo. Senye inakuliwa Dubai jamani. Wali wa biriani na pilau. Muosho mmoja. Na mtu akiangalia hivi Essy, unaangalia Essy wawili unasema hey, tata maybe anakuanga donzi, but on this particular issue I think Essy is a genius. Na genius tukiwaachilia hivi, it's not going to be okay. Essy tulete mavitu from Dubai basi. Hihi, tusahau na hii kitu, but tumeona hizo video, tumeziona jamani. It is undeniable.
Mama Suluhu nitamuaddress vizuri. For now we are just requesting for apology, a genuine one. Ama tutamzika. Sisi Wakenya tunazikanga leaders kama ajui. Tunaweka kwa coffin, tunazika.
Huko just imagine hata Eric Omondi hajaongea. Sasa Eric Omondi akiongea saa mutakuwa aje? Because I know hapo sasa kutatoka moto. Hapo kutatoka dhitima. Yaani itakuwa kelele electricity. Mambo hata hamtaki kuisikia. It's going to be bad. It's going to be fire. Hey. Ah, Tanzania walituona usiku. Okay. Uh-huh. Hey, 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 hey. Sisi tutapeleka battalion huko. Kuna haka kanaitwa aje? Kuna haka kajamaa kanaitwa Sudi, kanapenda kuongea vitu hazikahusu. Hazikahusu kabisa. Aha. Sudi hakuna kitu hata sema i make sense. Unasikianga Sudi anakuanga academic dwarf, unadhania ni mchezo mchezo. Maybe kuna kaukweli, I don't know.
But it seems like hey, statement zingine anaachilianga huku unaangalia hivi unajiuliza, huyu nani alimchagua? Who gave him even the opportunity to lead Kenyans? Because even I don't think tukienda into a free and fair elections Sudi anaweza pata kakitu. Watu wanasema kila mtu anakuanga na wajinga wake, yani wafuasi wa kwake ambao ni wapumbavu, wanamwangalianga hivi, twende left, tunaenda left kama Sudi. If they are MPs wenye naangalianga hivi naona these are ni madonzi ajabu. Farah Maalim, Oscar Sudi, Cherargei. What is it? Kimani Ichung'wah is huyo saa ni todhi. Kwende huko. Akuende huko by the way. But for your information, one thing I know about Kimani Ichung'wah, Kimani Ichung'wah is so loyal to Ruto. Sijui ni nini huanga anapatiwa. Kuna kachek fulani huanga anapatiwa. MP mwingine sijui nikuwa nimesahau aje. Sasa huyo anakuanga classmate, ni kama twin wa Sudi. Anaitwa Eric Wamumbi, the bitter guy. Jamaa wa ma feelings ajabu. Eh? Jamani, 2027 tunafaa kufagia watu. Na tukimalizia sasa ya serious, nataka kuambia hivi vijana, kama uko huko nje na bado hujachukua ID, you are really letting us down. You are letting us down completely kabisa. You need to do only one thing. Enda uchukue ID. Tuache hizi propaganda nyingi hapa kwa mtandao ambazo hazitatusaidia. Chukua ID, ikifika time ya kuregister, we register as a voter. Ikifika time ya kwenda kurusha kura, kuwa pale kwa line. It doesn't matter, bora yake unaenda ku make that particular decision ya kuchagua. Na sitakwambia uchague nani ama nani. That's your decision. Lakini hata wewe ukiangalia unaona Kasongo akuwe wa kwanza kwenda nyumbani. It doesn't matter utachagua nani huko kwingine. That's not my concern. But usiweke Kasongo tafadhali. Sisi zote tumejionea jinsi ambavyo this particular government has been. Ay. Hii sasa sijui hata ni kudinywa wapi jamani. This is bad. The situation is so worse. Vijana, tutumie akili time ya kuvote. Tusiangalie do. Tuangalie nani ana. We want development. We want to make this particular country great. And we can only do or make it great using your help and my help. Only through voting. Tukipiga kura sawa sawa. Kuna wale wasee wanasema, kitaibiwa, kitaibiwa. Okay. Nataka hii at least to make sure haitaibiwa, because ule ambaye tutakuwa tukipigia kura ambaye si Kasongo, yaani atakuwa amepita na design nyingine, wanaangalia wanasema, Kasongo wenyewe enda nyumbani, hii hata huwezi iba. Because it's so easy kuiba kura wakati watu wamekaribiana kura. Like the last elections, uliangalia ukaona kura za baba na za Ruto zilikuwa zimekaribiana. So kama Ruto aliiba kura, it was so easy kuiba because ni kura kidogo. But sasa my guy, huwezi enda kuiba kura mahali gap ni 2 million in Kenya. Kenya huwezi. Kenya huwezi. Wadau, tuonane. My good name is Santry Jenga. This is EMK. Yaani Eve Media Kenya, kituo nambari 1 kinachowaletea habari na story zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, subscribe. Take us to the next level. My guys, do it. Do it now. Bye bye.